Tarehe 20 mwezi wa 7 nilikabidhi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 4 karibia, tokea 2021 hadi hivi leo Julai 2024. Mheshimiwa mbunge wetu, nitasoma kwa haya yaliyomo katika utekelezaji wa ilani. Utekelezaji wa ilani ilikuwepo ni hii ambayo tumeikabidhi kwenye chama na nimepata baraka zote katika utekelezaji hii. Lakini Mheshimiwa mbunge ambaye ni mgeni wetu rasmi kwa kipindi hiki hapa, nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukuamini wewe, kukupa nafasi hii na kukuteua kupata nafasi ya unaibu spika. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kukupongeza na wewe kuwa bega kwa bega na kuchukua kero zetu zote kuzipeleka kwa rais, na hatimaye rais ametia baraka zake. Zungu oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kata yetu ya Mchikichini wakati tunaingia, hata ya mara ya mwisho wakati tunafanya kampeni zetu eneo hili, tuliahidi kituo cha afya, na kwa juhudi zako na juhudi za viongozi wote na chama umetupambania kwa rais wetu, na rais wetu kaidhinisha shilingi bilioni 5.3 za ujenzi wa kituo cha afya. Mama Samia oye! Kwa muda wa miaka 60 toka tumepata uhuru wa nchi yetu hatukuwahi kujengewa zahanati wala kituo cha afya, tumepata kwa mara ya kwanza. Tumshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais Mama Samia ameweza kuidhinisha malipo kwa wakazi wa mabondeni. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, wananchi wa mabondeni kupata fidia ya maeneo yao. Tumeshuhudia mara nyingi wananchi hao wa mabondeni wakiwa wanafukuzwa ama wanaondolewa na kuvunjiwa maeneo yao. Lakini kwa jitihada zako mgeni rasmi ambaye ndio mbunge wetu, na sisi sote kwa pamoja tumeshirikiana kuhakikisha wananchi hawa wanapata fidia, na hatimaye Rais Mama Samia ametoa fidia, na wananchi wengi wa mabondeni wamevunja nyumba zao kwa hiari yao wenyewe na wamepata fedha karibia mara mbili, wamepata thamani ya nyumba na thamani ya kiwanja. Hii tunamshukuru sana Mama Samia na tunakushukuru sana mbunge wetu kwa jitihada zako ambazo tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha wananchi wale wanalipwa fidia zao, japo kwa kuna 5% ama 4 ambao wamebakia, na wao pia Mungu akipenda inshallah na wao pia watalipwa. Mchikichini oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika masuala ya elimu tuliweza kupata madarasa ya Uviko karibia 10. Nalo pia tukushukuru sana mbunge wetu, umepambana na tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha tunapata madarasa yale. Lakini matundu, ujenzi wa matundu ya vyoo 15, tulipata matundu ya vyoo 10. Lakini kutoka kuna msaada kutoka NMB tumepata madawati, tumepata viti karibia 50. Lakini Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana, katika mfuko wa jimbo uliweza kutupa printer, uliweza kutupa photocopy, na sisi tukapambana tukapata kompyuta karibia 6 na printer tukazikabidhi shule ya Mchikichini. Mheshimiwa mbunge wetu, tunakupongeza kuwa bega kwa bega na sisi Katika mfuko wa jimbo kupata matundu ya vyoo vile vile katika shule yetu ya Mchikichini. Lakini hivi karibuni tumepambana kuhakikisha uzio wa shule yetu ya Mchikichini unajengwa, kwa sababu kabla ilikuwa tunapata changamoto nyingi, watu wanaingia katika shule ile, wanafunzi walikuwa wanakimbia. Lakini sasa ujenzi wa uzio unakaribia, na Mungu akipenda ndani ya wiki mbili hizi utakuwa tayari unaendelea. Mchikichini oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata vitu vingi ambavyo bado utekelezaji wake haujaanza, lakini tayari makaratasi yashasainiwa. Tumepata barabara za lami zimejengwa mtaa wa Agrey mita 400, lakini pia tumepata barabara kutoka katika mradi wa DMDP Phase 2 ambazo nao utaanza maeneo ya Misheni Kota, lakini itakuja Ilala Kota na Msimbazi Bondeni. Utajengewa barabara za lami na taa zitakuwa za kisasa, na imani kata yetu ya Mchikichini itazipita kata zile ambazo zinatucheka sisi maeneo ya Buza na Tandale, maanake wanatucheka, lakini sasa vicheko vyao vinaishia. Sisi tutaanza kuwacheka wao kwa maendeleo tutakayopata. Mchikichini oye! Lakini Mheshimiwa Mbunge, tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha tunakagua miradi yote ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na umekuwa mstari wa mbele kuwa na sisi na kukagua miradi mbalimbali, na umekuwa unafuatilia miradi hii kwa ukaribu, na pindi pale napokuwa napata changamoto, basi huwa nikifika kwako unalifanyia kazi ile jambo. Nakushukuru sana mbunge wetu Zungu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa pamoja katika swala zima la nyumba za kota. Walikuwa wanapata changamoto mbalimbali nyumba za kota, walikuwa wanapewa notice za muda mfupi, lakini tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha wananchi hawa wa nyumba za kota hawabugudhiwi, hawapati kero yoyote kutoka mamlaka zinazohusika, na hatimaye sasa hivi wananchi wanalipa taratibu taratibu na wanaishi kwa amani. Lakini nichukue nafasi hii pia kukupongeza sana mbunge wetu wa jimbo hili la Ilala. Tumeshirikiana kwa pamoja kwa hali na mali kuhakikisha wajasiriamali wanapata mikopo ambayo haina riba, na walipata mikopo hiyo karibia vikundi vingi katika kata yetu. Na sasa mfumo ulisimama, lakini hivi karibuni mfumo utaanza na tena hatimaye mikopo itaendelea kwa upana zaidi. Mchikichini oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii pia, tumefanya jitihada zetu binafsi kuhakikisha tunachonga barabara hizi, kuhakikisha watu wanapopata mafuriko tunakuwa nao bega kwa bega kipindi hicho, na wajasiriamali wadogo wadogo, Mheshimiwa mbunge, umeweza kujitolea fedha zako pia binafsi kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo katika kata yetu ya Mchikichini. Tunakupongeza sana Zungu oye! Na imani bila wewe sisi nguvu zingekuwa ziko chini, lakini nguvu tunazo kwa sababu yako wewe, umetupa nguvu za ziada, tumeweza kuleta maendeleo katika kata yetu. Unakaribia bilioni 40. Ni soko la kisasa na wananchi wetu watapata fursa. Tumeomba na wewe shahidi, tumeomba wananchi hawa pia wapate fursa ya kuingia katika soko letu lile, na hatimaye viongozi wa juu wametukubalia soko litakapokamilika, basi wananchi na nyinyi pia mtapata fursa za kuwa na vizimba vyenu. Mchikichini oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ujenzi wa ofisi za serikali za mtaa. Kimekuwa kilio cha muda mrefu. Katika kata yetu tuna ofisi moja tu ambayo imekamilika eneo la Mission Kota, lakini hivi karibuni ujenzi utaanza eneo la Msimbazi Bondeni kuwa na ofisi yetu ya serikali ya mtaa, na hapo muda si mrefu na Ilala Kota pia tutakuwa na ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuwa bega kwa bega kushirikiana nasi kuhakikisha katika masuala ya ulinzi na usalama umeweza kutusaidia katika mfuko wa jimbo vifaa mbalimbali ofisi zetu hizi za serikali za mtaa. Lakini tupo katika jitihada za kupata police post ama kituo kidogo cha polisi katika kata yetu ya Mchikichini. Kituo hichi kitajengwa maeneo haya ya Msimbazi Bondeni. Hapo kabla, wakati wa kampeni, ilikuwa nilikuwa katika kampeni zetu tulikuwa tunazungumzia masuala ya kituo cha polisi. Basi kuna baadhi ya wale ndugu zetu wakasema sisi hatutapiga kura. Tukaahirisha zoezi lile kipindi kile katika kampeni kuzungumza, lakini hivi sasa tunaona uhalifu unazidi kuongezeka katika baadhi ya maeneo na wanakuja kuangukia hapa kwetu Mchikichini kuja kujificha. Sasa tukasema hapana, tunahitaji kituo cha polisi kuhakikisha kata yetu ya Mchikichini inakuwa salama wasalmini. Haiwezekani kata yetu ya Mchikichini iwe ya kisasa kama Dubai ndogo, halafu baadaye iwe usalama ni mchache. Hapana, tutahakikisha usalama na kuwepo, kata yetu inakuwa nzuri kabisa. Mchikichini oye!
Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa kazi nzuri uliofanya kwenye kata hii. Lakini ukimsifia anayekimbia, msifie anayemfukuza. Wanayetufukuza sisi ni wananchi na Chama cha Mapinduzi. Hongera sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Bila usimamizi wako, bila nasaha zako, na bila wananchi kulalamika na kuona mambo yao hayaendi, mambo yasingefika mazuri kama ya sasa hivi. Kwa hivyo niwapongeze wananchi sana. Misingi ya nchi ni watu. Bila watu hakuna nchi. Lakini katiba yetu inasema misingi ya utawala kwenye taifa letu ni wananchi wenyewe. Watakichagua viongozi wanaowataka wao wenyewe. Na viongozi kwenye taifa letu ni wanne: mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Hawa ndio wanachaguliwa na wananchi. Wengine ni watendaji ambao huteuliwa na rais au huteuliwa na mamlaka zingine. Kwa nafasi nne hizi ndio nafasi zinaingia kwenye uchaguzi mkuu na nafasi ambazo ziko kikatiba kuweza kuwatumikia watu: mwenyekiti, diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Rais wetu Mama Samia toka achukue nchi sasa ni takriban miaka 3.5, lakini kazi alizozifanya zimekuwa kama amekaa madarakani kwa kipindi cha miaka 5. Mama Samia oye! Ombi langu kwenu, ili Mama Samia apate raha na furaha 2025, lazima mwenyekiti wa mtaa, mitaa yetu yote hii watoke kwenye chama cha. Hilo ni moja moja jamani, sio hoja. Mumeona Sali mwenyewe kakaa kimya pale. Kwa hiyo anasema limekataliwa, maana hata mkutano hasikizi tena sasa. Kwa hiyo Ili Mama Samia apate furaha, wananchi wangu Mchikichini, wakubwa zetu wa kazi, tunawaenzi na kuwathamini. Wale ambao taarifa zao hazijakaa vizuri kwenye mitaa, kwa maana kwenye daftari la kupiga kura, wafanye haraka kurekebisha makosa yaliyokuwepo na wahakikishe wanaandikisha kwenye mitaa wanaekaa na wamchague mwenyekiti kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi kipindi cha uchaguzi. Nawaomba sana ili mafiga haya manne yasimame pamoja: mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge na mamlaka ya juu ya rais. Naomba sana tujiandikishe na tujitokeze kupiga kura, turekebishe kwenye daftari kuu la 2025 la kumchagua mbunge, rais na diwani. Mpaka sasa hivi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, mgombea wetu aliyepatikana mpaka sasa hivi ni nafasi ya urais peke yake, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo mgombea wetu kutoka Chama cha Mapinduzi, na utamaduni wetu hakuna mwingine atakayechukua fomu ya urais. Udiwani, ubunge, huko mtaambiwa baadaye nani atakayechukua nafasi ya kugombea kwenye hizo nafasi panapo majaliwa. Sasa hivi tunampigania Rais Samia, mama mwenye sakina, mama mwenye uchungu na watu wake. Mama yuko juu ya mlima, lakini hataki watu wamwone yeye, yeye ndo atakaone watu wake awasaidie vipi. Tunaona sasa hivi jimbo letu hapa Mchikichini, hili eneo Rais hayati Magufuli aliligawa kwa mamlaka ya nyumba za serikali TBA, ili na wao wafanye mradi kama ule ulikuwa pale Magomeni, wananchi wetu wakae kwenye nyumba za staha, wananchi wetu wakae kwenye nyumba za heshima, wananchi wetu wajione ni sehemu ya nafasi. Lakini naona TBA mpaka sasa hivi hawana mwelekeo wa kufanya ndoto hiyo ziwe kweli. Kwa hiyo eneo hili hata sisi halmashauri hatulimiliki sasa hivi, na ndio maana kuna baadhi ya vitu tunaviona vinabanabana, hamna hiki hamna hiki, sababu sio eneo la halmashauri. Diwani, mbunge hana mamlaka kwenye eneo hili, ni eneo la mamlaka za nyumba TBA, lakini tuna mkakati kutoka kulirudisha ili libakie lirudi kwenye halmashauri ya jiji, ili mpate kuona matunda na wananchi mpate heshima zenu zile zilizotakiwa kuzipata. Kuwe na uvumilivu. Niwaombe sana tujitokeze tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmeona barabara zetu. Uchumi wa nchi ni uchumi wa nchi ni miundombinu. Leo kutoka hapa kwenda Mbagala unachukua zaidi ya masaa mawili. Barabara za mwendo kasi zikiwa tayari, mtu atachukua mzigo wake Kariakoo kwenda Mbagala na ukisha anarudi tena na anakwenda tena mara tatu kupeka biashara zake, sababu barabara za mwendo kasi zinazosimamiwa na Rais Samia karibuni zitakamilika, na zikikamilika zitachochea uchumi wa taifa letu, na wananchi watakuwa na nafasi kubwa sana kufanya biashara zao, kufanya biashara nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam. Diwani viti maalum kazungumzia mikopo. Afisa maendeleo yupo hapa? Yupo afisa maendeleo wa Mchikichini? Ha? Nani? Mikopo hii inatolewa Mama Samia haina riba, na mikopo hii ni fursa kukopa mtu mmoja mmoja, hata kutaka milioni 60 zipo. Uje, tuna mpango wa kuchukua na mpango wa kurudisha. Niwaombe msiache kuchukua mikopo. Kuna lugha zingine zungumza watendaji, na hasa nyie Mchikichini, kwa mikopo haitatoka mpaka irudi yote. Hilo neno hakuna. Hilo neno la kusema hatutoi mikopo sababu mpaka mlipe ya zamani, hilo neno hakuna. Mikopo Mama Samia anaitoa kwa utaratibu mpya. Wenye madeni wana utaratibu wao wa kulipa deni lao, na hao niomba wengine wanapata fursa kukopa bila kuhusishwa na madeni ya zamani.
Msiwasumbue wala kuwadanganya wananchi jamani. Tuleta mikwara kibao, na hii mikwara inarudisha nyuma wananchi, wanaona kama vile hawana maana mtendaji. Lakini hili ni la mwenyekiti wa chama kata Mchikichini. Mheshimiwa mwenyekiti, lisimamie, hakikisha hawa vikundi 20 na wenyewe mpo hapa nafikiri, UVCCM, simamieni hili, hakikisheni, piteni kwa wote ambao wanataka mikopo, ambao hawajapata mikopo wapewe mikopo. Wewe MC mwenyekiti wa wilaya anaingia, umekaa tusikiza mpira, hebu piga mziki wewe, vipi bwana? Na dini zote hazitaki riba, na ndio maana rais wetu Mama Samia anataka mikopo itoke iwafikie kina mama na vijana. Hakikisheni vikundi hivi 20 ambavyo bado havijakamilisha vikamilishe ili viweze kupata mikopo. Karibuni tutakutana na makundi yote ya majukwaa kina mama kwenye kata zote kuhakikisha taratibu za mikopo zimekamilika ili na wao wapate mikopo, waone raha ya starehe ya mipango na mapenzi ya rais wetu Mama Samia. Niwakumbushe tena, niombe tena, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Tunamuunga mkono Mama Samia sababu anatujali. Tunamuunga mkono sababu tunaona mambo anayoyafanya. Na pesa zikikopwa kwenye taasisi za pesa haziingii mifukoni mwa watu, zinafanya kazi. Nendeni mjini, nendeni mtaa Msimbazi, nendeni mtaa wa UWT, nendeni mtaa wa Azikiwe, mkaone barabara zilivyovunjwa zinajengwa barabara mpya kwa kupitisha mwendo kasi. Huyo ndio Mama Samia. Sifa yake ni sakina. Sakina, sakina maana yake ni uadilifu, utulivu, ustahimilivu na mapenzi. Hatuwezi kupata kiongozi mzuri kama Mama Samia. Ni mama yetu na tunategemea wanawake wenzake, na sisi tunajua kina mama mnavyompenda Mama Samia. Mama Samia wewe. Kwa hiyo niombe tena na tena. Jana nilikuwa na mwenyekiti wetu wa wilaya kwenye shughuli ya kugawa vifaa vya tiba kwa hospitali ya Amana. Shughuli hii ilichangiwa na washabiki wa klabu mbili maarufu, klabu ya Simba na klabu ya Young Africans. Kwa umoja wao na upenzi wao kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, wametoa vifaa tiba thamani kama milioni 1 kwenye hela zao wenyewe kusaidia kina mama wenye shida, kusaidia vifaa vya kutolea damu kwa wagonjwa ambao hawapati damu. Huo ndio umoja nataka Mama Samia. Simba na Yanga tuna utani wetu. Linapokuja swala kitaifa wote tutakuwa kitu hichi kimoja. Simba na Yanga tunamunga mkono Mama Samia. Mama Samia oye! Na Mzee Magoma.
Lakini chukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Zungu kwa namna anavyoweza kutekeleza ilani ya chama katika jimbo letu la Ilala. Lakini washukuru madiwani wote wakiongozwa na mstahiki meya, mkurugenzi, naibu meya kwa kuweza kutekeleza vyema utekelezaji wa ilani katika kata zao mbalimbali ama maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Ilala. Mwisho kabisa, kwa niaba yangu binafsi na niaba ya chama nimshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Mchikichini kwa kuweza kutimiza matakwa ya katiba ya nchi, lakini katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuzungumza na waajiri wake, kuzungumza na wananchi ambao miaka 4 iliyopita walimpa dhamana ya kuongoza kwenye kata hii, na yeye akienda kwa ilani ya chama akisema, mimi kama Azim Khan kupitia chama changu mkinichagua nitafanya jambo hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo uungwana ni lazima urudi kwa wale waliokupa kula.
Uende ukawaambie kipi umekifanya, kipi bado na kuna mpango gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kutekeleza ilani, lakini kurudi kwa wananchi wako. Ndugu zangu, mambo mengi yamefanywa na halmashauri yetu, lakini na serikali kwa jumla wake. Mengi sana kwenye wilaya yetu, kwenye kata ya Mchikichini. Lakini nimepitia kalablasha pale la Mheshimiwa Diwani, yako mambo kama 15 ameyafanya kwa juhudi zake na mfuko wake binafsi. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza kwa yale yote aliyofanya kwa nia ya kuwaleta maendeleo na kuwasaidia ama kuondolea kero wananchi wetu wa kata ya Mchikichini. Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Lakini kupongeza wewe na kamati yako ya maendeleo ya kata kwa kupanga mipango mizuri, kwa kushirikiana na hatimaye kuweza kufanikisha yote mliyofanya. Wito wangu kwenu kwa wananchi wa Mchikichini na wananchi wa jimbo la Ilala, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu hawa. Tunajua mwaka huu mwezi Novemba kutakuwa na uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tunajua mwakani Oktoba kwenye Uhai kutakuwa na uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais, wabunge, madiwani. Kwa upande wa rais tunasema kwamba hatuna mwingine tena isipokuwa Mama Samia Suluhu Hassan anatosha kwa miaka 5. Tumpe nafasi hiyo atuongoze ili atuletee maendeleo katika nchi yetu kwa jumla wake. Tumeona miradi mingi sana ya kijumla wake kwenye kata, kwenye wilaya, lakini kinchi. Leo hii mtu unasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na Dodoma kwa masaa 3 badala ya masaa 7. Ni maendeleo hayo. Leo hii tumeona mashuhuda hapa jirani tu barabara kwa Road, jinsi barabara ilivyopanuliwa, ilivyokuwa nzuri, mataa barabarani yanawekwa na hali ya eneo hili imebadilika sana. Lakini kwa kweli sisi wetu kule Ilala, zamani ulikuwa unaitwa mtaa Kichwele, barabara ya mtaa Uhuru, lakini unakwenda kuweka mwendo kasi pale. Kutoka pale sokoni mpaka huko Gongo la Mboto unakwenda kwa mwendo kasi. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo maendeleo makubwa sana yanafanywa katika wilaya yetu na nchi yetu. Kwa hatuna budi kumpa kura nyingi ili mradi haya tunayaona yazidi mara mbili yake, ili tuweze kuondolea kero wananchi wetu. Upande wa mbunge wa jimbo, mimi mwenyekiti wa wilaya, dhamana yangu kubwa ni kusimamia demokrasia na mchakato wa wagombea ubunge wote. Kila mtu ana haki ya kuchukua fomu, haki ya kuomba kura, haki ya kuchaguliwa. Lakini wanailala na hapa Mchikichini wanasema Waswahili kwamba asiona maana apewi bana, lakini kama vitu vioni basi wewe utakuwa mpofu, si ndio? Nadhani mmenielewa. Dhamana yangu ni kubwa kusimamia watu wote, lakini kwa Ilala kupitia Mheshimiwa Mbunge Zungu maendeleo makubwa yamefanyika kwa juhudi za yeye kupiga debe serikali, lakini kwa juhudi binafsi kama yeye kulingia ubinadamu wake na jinsi gani anapenda watu. Na madiwani wetu wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo matakwa ya kuchagua mnayo nyie, lakini kama kamati ya siasa ya wilaya tunaridhika na jinsi watendaji wetu hawa ama wauza duka wetu wanavyoendelea kufanya kazi katika kata, majimbo na kadhalika. CCM oye! Kwa hiyo kubwa ni waombe, tunakwenda kwenye serikali ya mtaa. Sifa ya kwanza ya kupata kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kwa mwananchi kwenda kujiandikisha katika daftari la wakazi ili upate sifa ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali ya mtaa. Niombe sana wananchi tutumie haki yetu ya demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Twende tukajiandikishe muda ukifika kwenye daftari la mkazi, ili mradi upate sifa ya kwenda kupiga kura kwenye serikali ya mtaa. Ndugu zangu, kuna tofauti kubwa. Kuna kadi ya mpiga kura inahusu uchaguzi mkuu wa mwakani, lakini hii hapa hii serikali ya mtaa unakwenda kujiandikisha katika daftari la wakazi ili mradi uwe na sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo twendeni kwa wingi tukajiandikishe, na ukifika muda huo tuwachague wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa ndio chama pekee, chama kikongwe, chama ambacho kinajua shida za watu na kero za watu na kipo tayari kuwatumikia watu ambao wamewachagua. Kwa